Huu ni wimbo namba 2 unaitwa Nikaliaga. Ule ulotoka ni moyo unadunda. Yeah? You're number one, ninajipo zanga linajua you're using me only unaniambia that I know ninajidanganya nisiwe low. Ninajua ni mbaya na unanitenda vibaya, linishikwa na hasira nikuache vibaya, ila ninakupenda mbaya, nakupenda mbaya. Ninajua ni mbaya ila unanitenda vibaya, linilipe baya. Hey. Jinsi siwezi kukuacha, ndugu anasema amechanganyikiwa, bata nizendagi tena mara watagundua nuru imenitoweka, mimi nakutaka ila wewe hujatulia, nasema nyumbani sendagi tena aibu hata kishaanza nishikani ache nani kwa stadi ya jana ninasahau nikishtakia ninayoyasikia anilaga nasahau shanifanya mekaliaga ea lia a ea naliaga ea lia a ea naliaga ea lia a ea naliaga ea lia a ea. Waste of time. Ila penzi lako ndo nataka moyo mwangu nina. Yeah, I know you're not mine. In the meantime, can you let me enjoy your love? Nasema jinsi siwezi kukuacha, ndugu anasema amechanganyikiwa, bata nizendagi tena na hofu mara tena watagundua nuru imenitoweka, mimi nakutaka la wewe hujatulia, nyumbani zendagi tena aibu sana, akishana nishikani ache na nikutafuta ya jana.
Ndo management yangu mpya.
Au sio?
Yeah.
Hebu tuelezee kidogo kuanzia hustle yako kutoka Arusha mpaka umefika Dar es Salaam. By the way, nimeona Gentries, nimeona watu wengi sana kutoka kwa Sam Timba na nini, movement ilikuwa ndefu by the way.
Yeah.
Ulimeet vipi na hii management?
Walinikuta hawa hapa, walinikuta nikiwa na perform next door. Like 2 years, it was 2018. Ndo walinikuta wakapenda the way I was performing, wakaniletea proposal. Maana watu wengi sana wameshakuwa wakinipropose kwamba they want to do kufanya kazi na mimi, niingie kwenye management yao, lakini standards zao na their visions zina match na za kwangu. Kwa hiyo nikaona why not giving it a shot. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuwepo nao.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini haujafanya release ya single moja moja kufanyia promotion ama EP, umeenda direct kwenye album?
2012 niliachia single na Gentries inaitwa Bembeleza. 2013 nikaachia single inaitwa Msamaha. 2015 nikaachia single inaitwa Nenda. Mean 2017 nikaachia nyimbo inaitwa Kila Sekunde ya Uhai. That was 2018 exactly. Alafu last year 2019 nikaachia nyimbo inaitwa Hasara ambayo ipo ndani ya album. So I think ni muda mrefu sana ambao nimefanya kuachia single, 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 singles. I think I deserve an album.
Mimi binafsi kwanza nikupongeze kwa wazo la kuja na album, ni kitu kikubwa sio kidogo. Nataka nifahamu ni producers wangapi ambao wamehusika katika kutengeneza album yako?
Wamehusika producers watatu, mmoja ambaye ni Manamba lakini leo hakuweza kuattend. Mwingine ni David Blackwell yule ambaye alikuwa anazungumza pale saa zile, na watatu wa mwisho ni Gideon, yeye yupo Arusha, ndo amefanya nyimbo namba inaitwa Nipandishe, namba 4 ya kwenye album.
Kwa nini hatujasikia majina makubwa labda kwenye masuala ya producers?
Mimi hapa siamini kwamba majina makubwa ndo production kubwa. Naamini kwenye creativity.
Kwamba kila mtu ana touch zake tofauti na nzuri, labda tu kufinalize ndo ambapo panakuwa panahitaji much more attention, lakini creativity ya beginning naamini kwamba kila mtu ana ubunifu wake tofauti. Najua jinsi ambavyo labda Rush anafanya kazi, nishai kufanya naye kazi, nishafanya kazi na Master J, nimefanya kazi na maproducers wengi. Kwa hiyo nimeallow na mimi hapa pia watu wengine kwenda kufanya nao kazi. Instead ya kudepend tu on the names, I should also depend on the creativity of people.
Ulitaka kuonesha nini kwenye albamu yako, kwamba uwezo wako binafsi, kwa sababu sijaona collab nyingi sana kwenye albamu hii?
Hamna collab hata moja, ni mimi mwenyewe and hii ni I think it's my whole heart. Yani kwamba ni mimi peke yangu nimeamua kujileta mimi mwenyewe na nafsi yangu na roho yangu na sanaa yangu na art yangu without depending any person and bringing it before people, kwa sababu naamini I have something to give them without depending on other people.
You've been kinda little shy, oh, hilo ninajua, and I know your intentions, nitasubiria. Baby, if you want me, then let me know. Whenever I'm by your side, that is when we go. I am very mesmerized, waiting to be kissed by you. Oh, I'm gonna love you like I'm nobody's else, and you're gonna love me more, and you're gonna be there all the way, and you're gonna love me, love me. Your eyes can't hide even the way you feel, because you are too much into me, and I'm gonna love you, love you, hey, make you more. Mimi nakungoja mpaka usiku. Moyo unadunda, moyo unadunda, my heart beats so loud. I can't take it no more. I'm crushing, I'm crushing. Kuna mahaba nijue, nipeleke peponi and you do me like I would have done me. Na mahaba ujue.
Vanessa Mdee alipata platform na akaenda na aka give up kwenye mziki, akaona kwamba haipay tena anymore, japo alikuwa na jina kubwa na vingine vingi, au sio? Unaamini management yako itakufikisha sehemu kwenye promotion way?
Imeshanifikisha sehemu hadi sasa hivi nina album. Sijawahi kuwa na album, hii ni album yangu ya kwanza. Kwa hiyo ni hata ukiangalia management nyingi sana nitajia ambazo zimeweza kuwa assist wasanii ambao wako sasa hivi kufikia lengo la album. Album ni kitu kikubwa sana.
Lakini kuna ambao wanapuuza, wanasema album haiwezi kurudisha pesa, unaweza kuwa ni collection ya tracks tu ambazo haziendi.
Asa hayo ni matatizo kwa sababu it's the way you look at stuffs. Kwa sababu what I did today, it's history. It is something that will remain, sio tu sasa hivi, until in the future. Hata zikija kutolewa reference za album ambazo zimeshawahi kutengenezwa Tanzania, ya kwangu itakuwepo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ukiachana na kuangalia kwamba sasa hivi napata shilingi 200, sasa hivi napata shilingi 300, lakini even my children, my grandchildren, they will live with this album.
Tumesikiliza audios tu hapa, mpango wa videos ukoje? Ama ndo yale mnatoa album nyimbo 12 alafu videos zinatoka 2?
No, kama tayari nina videos mbili kwenye hii album. Kuna Hasara tayari ipo video yake, kuna Onene ambayo video yake ipo tayari, na nyingine ambazo naendelea kushoot this other coming time.
Okay. Plan ni kufanya video ngapi kwenye album yako?
Kama 6 tu.
Okay. Nice. Na platform gani ambazo pengine watu wanaweza kuipata album yako?
Kila yani kwenye sasa sijui ni name ipi na ipi. Hebu nitajie wewe zote. Yani ukianza si iTunes, Spotify, Boomplay, wapi, yani every platform nimejitahidi kuhakikisha nimefikisha album yangu so that everybody in every level can get it and can listen to it.
Okay.